Diamond Platnumz alimpa onyo kali msanii wake na mpenzi wake Zuchu kupitia mtandao wa Snapchat jana, na hii imekuwa trending kubwa sana. Nadhani wale ambao mko active kwenye mitandao kama Instagram, Facebook pamoja na TikTok mtakuwa mlikutana na hii issue ya bloggers mbalimbali wakiripoti kwamba Diamond Platnumz alimpa onyo Zuchu. Kama ilikuwa haijakufikia hii, nataka nikusogezee kwa umakini sana, so nifuate vyema. Ni kwamba kama wewe unatumia tu Facebook pamoja na Instagram, inatakiwa ujue kwamba Snapchat sasa hivi wasanii wengi wanapenda sana kutumia mtandao huo. Sijui kwa nini wameupenda, lakini ni mtandao ambao kwa sasa hivi wasanii wengi ulimwenguni wanautumia, na Tanzania pia ni mtandao ambao unatumiwa na wasanii wengi hasa kina dada. Zuchu amekuwa akijiachia sana huko kwenye Snapchat, amekuwa akichapisha videos mbalimbali ambazo hata Instagram huwezi kuziona, lakini huko Snapchat anakuwa ameziweka. Sasa kuna moja ya posti ambayo alishare jana. Sasa baada ya kushare hiyo posti, Diamond Platnumz aliona. Baada ya kuiona hiyo posti, Diamond Platnumz akatoa comment ya kuonesha kutoridhishwa na hiyo video na kudai kwamba Zuchu anajiachia sana huko kwenye Snapchat, akiwa yani Diamond akimaanisha kwamba kuna baadhi ya videos ambazo Zuchu anachapisha huko Snapchat ambazo zingine anajionesha sana maumbile, zingine anaonesha sana bata analokula, kitu ambacho kwa upande wa Diamond Platnumz hakufurahia. Zuchu alishare video hii na baada ya dakika 39 tu mzee baba Diamond Platnumz alipitia ukurasa wa Zuchu na akakutana na hiyo video. Alichokifanya Diamond, alireply video hii kwa kumwandikia Zuchu hivi: unajiseksisha sana huko, too much. Akaandika hivyo, yani kuonesha kama hajapendezwa. Zuchu akamjibu Diamond nafuta, kisha chini akaweka kama emoji za kulia hivi akaandika kushnai. Hayo ndio yaliyojiri kati ya Diamond Platnumz na Zuchu jana kwenye Snapchat. Sasa walio wengi wanatoa comment zao juu ya namna Diamond Platnumz anavyodoubt kuhusu video hii, kwa sababu watu wanadai kwamba video hii wala hata haina makosa yoyote na hawajaona kitu chochote ambacho Zuchu amekifanya ambacho kinamsababisha Diamond Platnumz kusema kwamba imekuwa too much, anajiseksisha sana huko kwenye Snapchat, kwa sababu video yenyewe inaonekana ni video nzuri tu na Zuchu wala hajavaa vibaya. Kuna comment kama mbili tatu hivi nimezipitia mitandaoni za mashabiki wakitia maoni yao juu ya hichi ambacho alidoubt Diamond Platnumz na hii video ya Zuchu na namna Zuchu alivyomjibu Diamond Platnumz. Kuna kama huyu jamaa anaitwa Quick Ricky, yeye amecomment, mbona Diamond Platnumz unatuangusha sana? Yaani kwa wewe unavyocheza na bebes, dunia nzima tunavyokuona ni mtu wa kumlalamikia binti kama Zuchu kisa kaweka video hii. Mimi nilihisi labda nitamuona kidume yuko naye kwenye video hiyo akimshikashika, kumbe tatizo tu ni hivi. Au unatafuta sababu ya kuachana na toto la Bi Khadija? Kuna hapa amecomment, hapo ndo anajifanya ana wivu sana, kumbe hamna lolote, mchezeaje tu. Kuna mwingine hapa amecomment, Mwambino mbona hatukuelewi? Sasa kuna shida gani kwenye video hii? Kuna hapa amecomment, abiria chunga mzigo wako baba, so mbaya kama umeona kuna kitu hakipo sawa basi tu afute. Huyo anasema Simba la Masimba Dangote tunakukubali mia mia. Kuna mwingine hapa amecomment, Diamond unamchezea sana huyu binti, hamna lolote hapo, unatafuta tu sababu ya kumuita ili upige miti. So iko hivyo, hizo ni comment baadhi ambazo nimeziona huko kwenye mitandao watu wakizungumzia ile ambalo Diamond Platnumz alimind huko kwenye Snapchat account ya binti Zuhura Zuchu ambaye ni msanii wake wa WCB Wasafi, lakini vile vile ni mpenzi wake. Wewe pia una maoni gani? Umeona kuna kosa lolote kwenye video hii au inakuaje?